Yako masoko mengi tulikubaliana kule, kinachofanyika hakikubaliki. Rais wetu, mimi nataka niwaambie, kuna watu hawajamuelewa Rais Samia. Nia na dhamira ya rais ni njema, lakini wako watu ambao wametumia dhamira yake njema kuwakomoa wananchi. Rais hakusema watu wanyanyaswe, hakusema watu wapigwe, hakusema watu waporwe vitu vyao, na alizungumza. Nenda hata kwenye YouTube kauli utaikuta. Lakini sasa hivi mgambo wamefanya mambo ya hovyo sijawahi kuona. Mimi nilikwenda pale pale wanaita depo pale, nimekuta wamepola vitu vya watu, wamekwenda kuviweka pale depo. Nimekwenda kuipiga picha vile, nikatia kwenye mtandao, wakatuma malori wakaenda kuondoa, alafu baadaye wanaambia pale pasafi, hapana shida. Nikawauliza zile picha nilizokuwa nazo tuambiane ni za depo au sio za depo? Alafu kuna gari moja ya kiongozi ilikuwa iko pembeni pale, wakasema ni kweli, lakini ilikuwa zamani. Zamani gani? Na agizo limetoka juu. Wewe zamani kwanza ulizaliwa? Hata mgambo sasa hivi naambiwa wamebadilisha style, eti badala ya kuvaa uniform wanavaa nguo za nyumbani. Waambieni hao mgambo kokote walipo, tutaanzisha timbwili hapa, alafu watakosa wa kucheka naye, wasituharibie mji wetu. Kwa hiyo unaona kabisa wako watu pamoja na maelekezo mazuri walioyatoa, lengo lao ni kumgombanisha kiongozi wetu mkuu na wananchi. Sisi hatuwezi kukubali, kwa sababu watu ambao watakwenda kwa wananchi kama uhai utakuwepo 2025 ni wewe diwani, ni mbunge na rais, hao wengine hawatakwenda. Kwa hiyo hata wakiharibu yatakayojitokeza kwao wao hayana changamoto. Wamekwenda kubomoa kila mahali. Unazungumza kupendezesha sura ya mji, unakwenda mpaka ndani ndani kubomoa huko. Huko ni sura ya mji gani? Nenda maeneo ya Murieti kule, nenda Moshono kule pembezoni kabisa, kuna watu walikuwa na vibanda vyao vya simu wanauza vocha, nao pia wamekwenda wamewabomolea. Nenda maeneo ya Sanawari huko, nenda Mbauda, nenda kila mahali, wamechafua kabisa hali ya jiji hili. Halafu ukizungumza wanasema unapinga maelezo ya kiongozi. Mimi pia nimekuwa kiongozi, nilisikiliza kwa makini maelezo yake. Wanachokifanya ni tofauti na maelekezo ya kiongozi. Tumesema bungeni, tumesema hapa, na nitafanya ziara kwenye masoko yote wanaitwa ya machinga, tutakwenda kuyasema yote huko kwenye maeneo husika. Tuliwaambia kwenye mchakato pale mwanzoni, mfanyabiashara mdogo mdogo ni mtu mnyonge, ni mtu ambaye anahangaika kutafuta riziki yake ya kila siku. Kazi ya serikali sio kumkwamisha, kazi ya serikali ni kumwezesha ili apate riziki yake. Kina mama walikuwa wako soko kuu pale wanafanya shughuli zao, wakaenda kuwadanganya, andikeni majina, tutatafutia maeneo mkafanye shughuli zenu. Wameandika majina, wameenda kuwaondoa, hawajawapeleka popote. Tunawaambia kule bungeni idadi ya wamachinga ni wangapi? Wanapeleka taarifa, wanasema wamachinga sio 5,000 na ngapi, wakati taarifa sahihi huku wamachinga hawapungui 10,000. Tuliwaambia soko la Machame, tuliwaambia soko la pale Ulezi, pale hakuna biashara, hakuna mtu anayeweza kutoka hapa akaenda kupata vitu ndani ndani. Watu wanataka wavipate mahali ambapo panafika kirahisi. Wakatubishia, wamejenga soko lao Ulezi pale, leo linaota nyasi. Hakuna mtu anaweza akakaa pale kama hakuna riziki. Hakuna mtu anayependa kukaa barabarani kutafuta riziki yake. Wanapita kwa sababu wanapambana na uhai wao. Kwa hiyo unapowakwamisha kufanya shughuli zao, maana kama unacheza na uhai wao, alafu nataka umwite mbunge ukae naye mzungumze, mkubaliane. Mimi siwezi kukubaliana na mambo ya namna hiyo, kwa sababu yote tuliyowaeleza wangeyazingatia, maelekezo ya rais yangetekelezwa, watu wangepangwa na wangekaa maeneo mazuri na wangepata riziki zao.